William Ruto alitoa ahadi ya shilingi milioni 500 ili kufadhili ubunifu wa wanafunzi wa vyuo vikuu. Rais pia aliwapa heko wanafunzi watatu kutoka chuo kikuu cha Masinde Muliro baada ya kujinyakulia tuzo za kimataifa huku nchini Urusi katika hafla za ubingwa teknolojia ya juu ya maabara. Aliongeza kuwa walidhihirisha kuwa wana uwezo unaohitajika katika sekta ya ubunifu. Rais alizungumza katika hafla hiyo ya wiki.
I'm going to be proposing to Parliament 500 million for Kenya Innovation Agency and a billion shillings for Startup Fund, so that we can be able to provide the resources to de-risk some of the venture capital that is coming into Kenya. And we can then be able to move more, because at the moment we are unable to move as many ideas into commercialization because of the limited resources that are available in that space. I know we are using the competition around the presidential challenge to support startups, but I think we should be able to move more ideas into practical, because they offer practical solutions to some of the challenges that we have, whether it is in matters health, whether it is in matters agriculture, or in matters security. We should be able to move more of those ideas. I've just got a report that 3 Kenyan university students from Masinde Muliro who have participated and won awards in the